Kanisani. Haya, tuondoke kanisani sasa tuende kwake mwanahabari wetu Joshua Makori ambaye ananieleza kwa sasa yuko na waziri mgeni wa masuala ya michezo. Makori, usukani ni wako jamani.
Asante sana Mwitiriri. Hapa nilipo ni katika ofisi ya waziri wa michezo mpya kabisa Ababu Namwamba. Angalau niseme naye mawili matatu, manake pia amesema ajenda yake kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani linaanza kuishi upya. Anafanya hisabati yake na kusema na ambaye ni rais wa shirikisho la mpira miguu duniani FIFA Gianni Infantino. Angalau sasa niseme na waziri mwenyewe yuko hapa, amesha kupishana kabisa na waziri anayeondoka Amina Mohamed. Angalau atuambie mawili matatu. Waziri, karibu sana na heko sana kwa uteuzi wako. Na mwanzo tuingie moja kwa moja katika kandanda ya Kenya. Umesema unafanya hisabati yako, unapiga simu kwa Gianni Infantino kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba. Hebu tuambie.
Niliahidi ya kwamba pindi niingiapo hapa afisini nitaanza harakati za moja kwa moja ili tuweze kupata suluhisho kwa swala hili ambalo limepelekea kandanda kufifia hapa nchini. Tunavyozungumza sasa hivi, timu yetu ya kitaifa Harambee Stars haiwezi kuhusika katika mashindano yoyote. Ligi yetu ya kitaifa pia imekuwa na matatizo mengi. Kwa hivyo ni shughuli ambayo nimeanza tayari.
Tayari nimesha kumuona Rais Nick Mwendwa yuko pale na Barry Otieno, afisa mkuu mtendaji. Ndio mnaanza mkakati wa kusema na Infantino mara hii?
Shughuli hiyo ninaishughulikia mimi mwenyewe. So na vile nilivyosema ni kwamba ningependa kumsikiza kila mtu, kwa sababu hili si swala ngeni, ni swala ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu. Itakumbukwa ya kwamba marufuku hii ya FIFA ilifanyika mwezi wa pili mwaka huu, na ilifuatia hatua iliyochukuliwa na waziri ambaye ameondoka mwezi mmoja uliopita, mwaka mmoja uliopita, naamini ilikuwa mwezi wa 11 mwaka uliopita. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imekuwa na historia, na kwa hivyo ninawasiliana na kila upande. Nimeanza mawasiliano hayo na FIFA yenyewe ili niweze kujua matarajio ya FIFA na alafu tuelekee hivyo.
Tuseme tunarudi nyugani sasa, manake timu zote, wachezaji, makochi wanaumia.
Ni lazima turejee ugani, ni lazima turejee ugani kwa sababu spoti ni Amina, kandanda ni mchezo unaopendwa na Wakenya wengi. Tungependa swala hili lipate suluhisho kwa haraka ili tuweze kurudi viwanjani na vile vile tuanze kujishughulisha na mipango mingine kama vile kuimarisha kandanda mashinani, kwa sababu mojawapo ya masuala ningependa kushughulikia kwa dharura hapa ni jinsi ambavyo tutatafuta fedha, tutatafuta ufadhili ili soka mashinani iweze kupata nguvu zaidi.
Waziri, pia angalia sasa ile kamati ambayo imekuwepo haikuwa inatambuliwa na FIFA wala CAF, na umepokea ripoti yenyewe. Hili swala unalisemaje?
Jinsi nishaeleza kwamba nataka kusikiza kila upande. Umeshuhudia nikikabidhiwa ripoti alfu lela ulela 1001. Kwa hivyo ni lazima nichukue muda nisome ripoti hizi na vile vile nisikize pande zote niweze kujua matarajio ya FIFA, halafu tunapochukua uamuzi uwe ni uamuzi ambao ni uamuzi umenufaika na maoni na input kutoka kwa kila mshikadau.
Ile ofisi ambayo ilitimuliwa na waziri anayeondoka Amina Mohamed ameshaondoka, amekupisha tayari. Ile ofisi inarudi tena ama inakuwaje?
Sasa unaniuliza kuvuka daraja wakati hata sijafikia daraja hilo. Pindi tu nifikapo kwenye daraja hilo nitavuka.
Basi kabisa, tuingie upande wa doping kabisa.
Nitavuka pamoja na wewe.
Umegusia hilo swala ambalo limetatiza sana nchi ya Kenya, wanariadha wengi, unalishughulikiaje?
Ni swala sugu, ni swala nyeti, ni swala la dharura, na jinsi ambavyo nimetangaza tayari nitalipa kipaumbele, nitalishughulikia kwa dharura. Leo hii nimeanza mazungumzo vile vile, nitakuwa na mazungumzo na WADA, shirika la kimataifa linaloshughulikia swala hili, na bila shaka tutachukua hatua kali sana, hatua za kisheria ili kuhakikisha kwamba tunalinda hadhi ya Kenya kama taifa la michezo.
Waziri, wengi wana matumaini makubwa sana kwako, waambie neno lako la mwisho.
Tupo site. Tupo site. Tupo site, tuko tayari.
We are good to go, na tunataka kuwahakikishia wanaspoti kwa jumla ya kwamba nitatembea na nyinyi sako kwa bako, nitatembea na nyinyi hand in glove. Sitafanya shughuli hii peke yangu, nataka kutembea na nyinyi turejeshe hadhi ya spoti hapa Kenya.
Kila la heri. Amekuwa ni waziri wa michezo Ababu Namwamba, ameshaweka ngani mambo yake mawili matatu, anasema anashughulikia kwa undani kabisa kandanda ya Kenya kuhakikisha tunarejea uwanjani, sambamba kabisa na suala la dawa marufuku. Ni mambo mawili ambayo anayapa uzito mkubwa. Joshua Makori nimesha dunda dunda kutoka hapa hapa hili, narejesha usukani kule studio kwako Mwitiriri.
Asante sana Joshua Makori, mkiwa na waziri mpya kabisa wa spoti. Kuna matumaini jamani, kuna matumaini katika soka ya Kenya. Amesema kwamba mazungumzo yashaanza kuhusiana na yale marufuku ambayo yamewekwa na FIFA, kisha soka itarejea na sana sana soka mashinani itakuwa ikikuzwa zaidi. Asante sana Joshua Makori. Kwingineko ni kwamba polisi wamewakamata